Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amevunja ukimya wake baada ya maafisa wa polisi kujaribu kuzuia mkutano wake wa maombi wa siku ya leo. Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amefanya mabadiliko haya dakika za mwisho baada ya maafisa wa polisi kunyima idhini ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition kufanya misa yao ya maombi katika uwanja wa DePaul Grounds. Zidi kubonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee na taarifa hizi. Katika ripoti kupitia gazeti la Nation, Azimio ametangaza kwa haraka wafuasi na washirika wao kwamba mkutano huo wa maombi utafanyika SKM huko Karen. Imethibitishwa kuwa area OCS alienda kwa DePaul Grounds na kuwaonya wamiliki kwamba mkutano huo hautaruhusiwa kufanyika kulingana na Azimio la Umoja. Licha ya kugeukia SKM, Azimio hana uhakika kama polisi watavuruga tena mkusanyiko wao wa leo katika ukumbi wao mpya. Nikinukuu, pia hatuna uhakika wa SKM kwa sababu kuna mipango ya kufungia ukumbi huo pia, chanzo cha Azimio kilifichua. Na kama unavyotazama kwenye skrini yako, taarifa hiyo ya Nation Africa ilisema, Nation Africa has established that police had warned the owners of the DePaul grounds against hosting the prayers. Area OCS went to DePaul and warned owners that the meeting will not be allowed to happen. We are also not sure yet with SKM because there are plans to equally blockade the venue, a source in Azimio revealed. The police are said to have been concerned that the meeting will turn into a political rally. Hata hivyo, muungano huo ulikuwa umedokeza kuwa misa ya mahitaji ya madhehebu mbalimbali kwa heshima ya waliouawa na waliojeruhiwa ingefanyika katika uwanja wa DePaul Grounds huko Karen, Nairobi, kabla ya wao kubadili ukumbi mapema siku ya leo. Siku ya Jumatano, kiongozi wa Azimio Raila Odinga amezuru hospitali ya Mama Lucy eneo la Eastlands Nairobi kuwafariji waathiriwa wa madai ya ukatili wa polisi wakati wa maonyesho ya wiki jana. Viongozi hao walikusanyika katika wakfu ya Jaramogi Oginga Odinga kwa mkutano mfupi kabla ya kuwatembelea waathiriwa wa maandamano siku ya Jumatano. Kama kawaida, zidi kulike video hii na kusubscribe ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tutakuandalilia kwa utendeti zaidi.